Tufiche sura, sisi sio mashoga. Uwe Muliro, uwe sijui Mafefe, uwe Mafwele, uwe nani, uwe Israeli, uwe mtoa roho, uwe mtoa haki, mwaka huu itajulika. Hata kama ni mtu mmoja mmoja ataandamana, utajua ujui. Yaani hivi tunataka hivi, usipotoa tamko Tundu Lissu ukiwa gerezani, utajua ujui. Sisi ndio watoto tuliochoka maisha, yaani ndio utajua ujui. Sisi eti polisi, sisi tumejipanga. Sisi wewe sikiliza, hata wananchi wamejipanga kama ulivyojipanga. Alafu kumbuka kuna wanajeshi uliowafukuza kazi, kuna migambo, kuna JKT waliotoka ndani. Yaani sikiliza, hata ukivalisha wanajeshi wako tunajua umeshaweka uniform, unawavalisha wanajeshi wako na polisi na nani, unawavalisha hata raia. Baba nisikilize, we Muliro nisikilize, hatuwavalishe nusu ya Tanzania mechi siku hiyo, mimi ndo nakuwa refa, alafu nitakuwa front line, au nikuonyesha kitambulisho, utajua ujui. Hakiba iozi ndio hii.
Wanasiasa wa Chadema ndio wanavunja sheria tu, ndio wanavunja kitu gani? Wa CCM wako wanaoliwa ni Chadema tu, ndio wanawekwa ndani, ndio wanakamatwa. Wa CCM wako, wa CCM hata akisema kwamba sijui nini, hakuna tatizo. Wa Chadema akiongea tu, yani mmegawanyisha vitu ambavyo yani mmefanya vitu, yani hata kama ni kilaza. Mimi wamekuja watu wa CCM karibia 1000, 2000 ngapi watu wako huko naongea nao. Wanasema Recho, tunatamani hata sisi tufanyeje kwa kweli. Tunatulia tu lakini tunachukizwa vibaya. Wapenzi wangu, tusichoke kuongea. Wanachukizwa, si CCM wenyewe wanachukizwa na mambo yanayofanywa na Samia na Kikwete. Na hasa Kikwete pia wamuelewe hata kidogo. Mtu umestaafu. Wewe umestaafu unaendaje tena kwenye mazishi? Muone Kikwete amepita kwa mujibu wa sheria. Ni CCM. Angekuwa ni Chadema angeambiwa, angekamatwa kwamba hataki kupita. Kama nilivyowaambia, mipaka yote wameweka pesa na wamewatisha. Mpaka wowote ambao mtu wa Chadema, niliwaambia jana juzi, jana kama sikosei, atakayepita mpaka wote wa Chadema akapika kwenye mpaka ule, wao na familia zao ni halali, wote wanawaua. Wameshaambiwa hivyo, wote wanauliwa. Sasa wanakaa na mashaka kwa sababu kuna hao mauaji hivyo. Kwa hiyo Chadema akipita pale, hata kama anataka kumwacha, wanaona inakuwaje? Lakini sio vizuri. Fanyeni kazi zenu. Fanyeni kazi zenu bila kutetelekwa na wa mbwa. Ambacho anafanya Mafele na Abduli, Samia, Kikwete, kwa Makonda. Hawa watu na ndio wamejifanya wako top ya kwenye juu. Kwa hiyo bila kuwatoa hawa watu hapo juu hakuna chenye tutakuwa tunafanya. Bila kumtoa Kikwete, Samia, Makonda, Mafele, Muliro, Abdul, tukiwatoa hao ndugu zanguni, taifa letu ni amani inarudi zaidi, yani itarudi zaidi ya mara mia kidogo ya mwanzo. Yani hao ndio tatizo na ndio kazi. Halafu ndio amejifanya eti wako hapa. Yani wewe Heche amevunja sheria. Kikwete ameputa, ameenda hajavunja sheria. Seriously. Hayo yanawaingia kichwani kweli? Yanaingia kichwani? Mnapoongea kitu, mjaribu kuongea, kutumia basi hata akili zile za kuazima. Akili za mafi basi msitafute za msitumie. Kwamba jamaa tukiongea hivi iwe hivi. Madaraka mlionayo, mimi naambia ni kweli, yatawatokea puani. Naombeni tarehe 25 Watanzania, hakuna kuogopa panya wala paka. Tumeogopeshwa vya kutosha. Tukiogopa kwa sasa hivi hakuna kitakachofanyika. Hakuna kitakachofanyika. Na huyu amepanga kwamba akipita, sijui nisemeje, nakosa tala kusema kwa kweli. Naombeni sana tupambane jamani. Kujiuliza sana huyo Kikwete na Samia kutaka kumuua padri, mpaka sasa hivi analia doria kumuua, na ni padri ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Ukiangalia wamefunga makanisa yote ya Gwajima, zaidi ya makanisa sio 1000 na kitu nchi nzima. Mnamchukua padri mnamtesa, mmetoa bilioni 2. Sasa hivi mnataka mtafute mtu akumpa bilioni 2, atakitaka zaidi mumpe mumuue. Kweli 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 jamani, sio afanye kazi serikalini padri. Padri anafanya kazi za Mungu, kufikisha ujumbe kwa jamii, kukemea maovu, kukemea mauaji, kuasa watu waache dhambi, waende kwa Mwenyezi, wafanye vitu ambavyo viko vizuri katika taifa. Sasa hivi mumepanga, Kikwete umepanga wewe na Abdul, mnataka mtafute dokta wa pale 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 pale, mumlipe bilioni 2, bilioni 2 mumlipe, mmetayarisha. Akiona ni dogo mumlipe zaidi, ili mradi tu amuue padri. Yaani mtumishi wa Mungu auliwe jamani. Mtumishi wa Mungu sio mtumishi wa Mungu tu, umruhusi kumuua mtu yoyote. Watanzania wenzangu, tarehe 29 mwezi huu, na waombeni, nyie ndio mabosi zetu wa Tanzania. Taifa ni la kwetu sisi wa Tanzania. Tumeweka madarakani ndio wanatuua tena, ambao wako juu. Sio kusema kwamba wale wa chini ndio wanaua, wale wako juu na hawatoi maamuzi yoyote, kwa sababu wao ndio wauaji. Wao ndio wauaji. Kikwete, Samia, Abdullah kwa steering. Ngojeni mniwakumbushe, mtapasuka jamani na mtashangaa. Ngoja kuja kwenye posti nyingine.
Naombeni muendelee kumpigania Polepole, muendelee kuposti kwa wingi tafadhalini sana. Tutakapolegeza kamba kwamba tuposti hatuongei chochote, wanaweza kumfanya lolote linaweza katokea. Lolote linaweza likatokea. Sorry, lakini hivi tunapokuwa tunaongea, wale pia wale majamaa Mafwele na Abdul, Samia na Kikwete wanamwachia, lakini target yao ni kwamba Watanzania tutakapoanza kupoa, wameona tumepoa, hatufuatilii, wanaweza kumalizana naye. Wana 80% kumwachia, 80, lakini 20% kwamba Watanzania kuona mtandaoni huko watu waongee chochote, wameanza kupoa, wanaweza kumaliza Polepole. Kwa hiyo nawaombeni sana Watanzania, tuendelee kuandika free Polepole, mnapost picha yake mnasema free Polepole. Nawapendeni sana sana sana. Wale hakimu wa Polepole wa serikali, wale wa serikali. Ni tangazo jana, kuna watu walienda pale hospitali hawakufanikiwa, walikuta dokta akawa anauliza maswali magumu na nini, hawakuwa na majibu kamili, lakini polisi waliwaruhusu waingie kumwangalia padre, lakini dokta alikuwepo pale na hakufanya chochote, waliondoka. Sasa basi, kimechorudi nyuma ni Kikwete na Abdul wana njama yao nyingine ambayo ni tofauti na hiyo, ni kwamba wanataka watafute dokta wa pale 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 Ruvuma, wanataka mtafute dokta pale pale Ruvuma ili yes, wanatafuta dokta pale pale Ruvuma, ngoja wanajipanga upya mtafute dokta pale pale Ruvuma. Kwanza imeandaliwa bilioni 2 kwa dokta wa Ruvuma, kaandaliwa bilioni 2 cash. Kama bilioni 2 hazimtoshi, akiongea pesa yote atakaotaka. Yaani dokta anayetaka kuandaliwa sasa hivi wanajipanga waangalie dokta wa ile hospitali pale Ruvuma. Kwa hiyo huyo dokta watampa bilioni 2. Watampa bilioni 2, na kama bilioni 2 itakuwa hazitoshi, atasema hela yote atakayotaka watampa, lakini kikubwa anachokitaka ni kumuondoa uhai padre. Ndugu zanguni, ukiangalia kabisa, tuombe Mungu madokta wawe na moyo mgumu sana na wawe na msimamo sana.
Dokta, tunaomba msikubaliane na hiyo kitu, na dokta atakayeletwa hiyo taarifa yoyote ile asikubaliane jamani na hawa watu wauaji. Kikwete kitu anachofanya, na kama unavyojua Samia anajua yote issue inayoendelea, kila kitu. Kikwete kitu anachokifanya ni zaidi ya kinyama. Tuombe Mungu mtapewa bilioni 2, na hata akiomba bilioni 5 amesema atapewa. Hata dokta akiomba zaidi ya bilioni 5 atapewa cash. Yaani kwenye mfuko cash, kwamba hesabu ndugu zangu hizo hapa. Nikuombea sana dokta we na roho, dokta we na roho ngumu, na wasikubali kuingia kwenye hiyo dhambi ambayo itawatafuna maisha yao yote. Naomba sana madokta sana wa Ruvuma, mumlinde sana huyo padri tafadhalini, mumlinde na mwepo hapo masaa 24. Hata kama kuna dokta mwingine ambaye atataka kujua hapo, atataka kuingia kule, ambaye labda haruhusiwi ama sijui nini, tafadhalini sana mwekeni shaka na msiruhusu aende kwenye dilipu au amsogelee au amchome na nyota kumwingiza kwenye mshipa ama chochote. Tunaombeni sana, tunawategemeeni sana. Na kama ingewezekana, fanyeni utaratibu kama inawezekana, mnaweza kupata jinsi, kwa sababu dokta yule haruhusiwi, na ni padri haruhusiwi ndugu yake yoyote ama mtu yoyote kwenda kumuona zaidi ya madokta wako pale. Ngoja nipeleleze nijue, niwaambie kuna mjumbe naletewa muda sio mrefu wa kuhusu padri, nitakuja niunganishe alafu nitaeleza zaidi. Asanteni.
Breaking news. Kikwete ndio kamuua Raila Odinga. Kikwete ndio kamuua marehemu rais wa Kenya. Samia alipata taarifa kama amelazwa, akaambiwa hospitali, wakajadili na Kikwete. Kikwete akawasiliana na ile hospitali wakamuua, kwa sababu Raila Odinga mheshimiwa alikuwa ameanza kuwa vizuri, amepata nguvu, anafanya mazoezi, anatembea, anafanya kitu kizuri, anafanya kila kitu vizuri. Kikwete kwamba tunaenda kwenye uchaguzi, Watanzania wamechachamaa, kuzima yote ya kina Polepole, ya kina Lissu, ya kitu gani, kupoteza muda mpaka msiba wote uishi. Wakenya, kamateni hilo nguruwe. Kikwete ndio ameua Odinga. Hilo mlijua kabisa 1000%. Nimepata breaking news na nimeambiwa niwaambieni. Huyo ni rais wa Afrika. Huyo ni rais wa Afrika ambaye tumemlilia. Na mnakumbuka tena nimeambiwa huyu nani? Wa Clouds. Huyu wa Clouds aliyekufa huyu. Yule bosi wa Clouds. Ilikuwa imefika kipindi kwamba hela alizokula kwa melazwa, hela zilikuwa zimeisha kama zinawaishia. Wakaomba serikali. Serikali ikataka ijue wapi ambapo amelazwa. Wakatajiwa mpaka hospitali. Kwa sababu alivyolazwa ilikaa muda mrefu hawajui amelazwa sehemu gani. Walipoanza kuomba msaada, kuomba msaada, mnakumbuka mpaka walianza kujiweka chini. Serikali ikajiweka karibu na familia, wakajiweka wajinga. Mnakumbuka Makonda alianza kujiweka matakoni. Jamani, tumuombee, anajifanya anamwombea, tumuombeleze. Wanasema kweli kikulacho kingoni mwako. Wao tena ndio wakawa wamemaliza. Huyu aliyekuwa mwanaume wake na Nandy. Wao ndio wamemaliza. Na hilo analijua 1000% pia nani? Makonda. Kwa hiyo Odinga amemalizwa, ameuliwa na Kikwete. Hiyo ni breaking news kabisa. Kama inawezekana huyo kamateni ndio muuaji. Mnakumbuka kama alimuua Nyerere? Mnakumbuka kama ameua Magufuli? Mnakumbuka kama ameua Mkapa? Amemuua Mwinyi.
Ndio hizi shina zake. Shina zake ni za kina Mafwele, shina zake kamweka mtoto wake Abduli. Hawa ndio sasa wako ile Sterling sasa ambayo amewawekeza, na mtoto wake Ridhiwani analijua hilo. Kwa hiyo naombeni wa Kenya, mimi nile Chodangwa anaongea, Kikwete ndo kamuua dadi wetu, angekuwepo mpaka siku ya leo Odinga. Ninaumia na nimeumizwa, nimeumizwa, naumia. Halafu ndiyo maana amezuia mpakani, hajazuia leo, hiyo ipo kabisa mpakani toka muda, Wachadema wasivuke ili waliwe doria huku huku Tanzania, waanze kuliwa mmoja baada ya mwingine. Ndiyo maana akasimama jukwani akasemaje? Abadani hatuchanganyiki na nini, mchele na pumba havichanganyiki. Akasema abadani hatufanye upumbavu huo. Huyu amekuja ndio shetani, ndio shetani kaja na mwenzake huyo nani, waole wa mtandao ndio hao sasa. Sasa je, huyu mwingine ataacha kusema kwamba Heche kapita kinyume cha nini? Ataacha kusema hivyo? Na wakati nasema tena mahakama napigiwa simu, mahakama nakuwa na kina nani Abdul hapa hapa, wanapa maelekezo na wanakuwepo, Ridhiwani anakuwepo, watoto wa Kikwete anakuwepo, wote wanakuwepo. Wameweka mpaka mapolisi wao ambao wanalipwa na serikali, na wao tena wanawalipa, na hawa ndio wanafanya kazi ya kuteka, wana bunduki. Na hizo bunduki walikuwa wanakazana kwamba sijui nani hazijaletwa Tanzania. Aliye saini ni Momo. Mimi ningewajua hata majina yoyote. Momo ndiye aliye saini zile bunduki zitolewe bandarini pale. Mtoto wake tena wa kambo, sababu Momo alikuwa ni bwanake na nani? Na Samia mara mbovu. Ndugu zanguni, usiolijua hii siri wangekuja kujua siri kama miaka labda hata Kikwete ameshakufa. Nimekuja kuambia Kikwete ndo kamuua marehemu ambaye amefariki hapo India. Fuatilieni, that is what it is. Huu mtandao ulivyokuwa ni mtandao, ni mnyororo wa ajabu. Wakenya poleni sana, nimesikitika, nimeumia. Na ukiangalia tena hao ndio waliomuua Anko Magufuli. Halafu Samia amekaa kwenye kiti cha mtu ambaye amemuua yeye na Kikwete. I say.
Ndio ujue, yanamaanisha sasa ndio ujue Watanzania tulivyo wajinga. Tunaambiwa Oktoba tukatiki, lakini Oktoba tusiandamane. Na maana Oktoba imehalalishwa kikatiba kuliko kuandamana ijahalalishwa kikatiba. Unaona tulivyo na akili tatu, sio tatu, moja. Mafwefe sikuogopi, wala mlilo unaocheka mara moja kwa mwezi sikuogopi baba. Unatimiza ugali wako na mimi natimiza haki yangu. Yaani iko hivi. Kwani umeona nimevaa maski? Yaani hii ndio sura yangu halisi. Yaani usihangaike. Ipige picha, tuma hao vijana wako, tuma hao wanifate. Hata mimi nimemisi kifo kwa sababu nikifa dhambi zangu nawaachia nyie, mimi naenda mbinguni kwa Baba, kama ni mbinguni, kama ni motoni huko huko mtajua mjui. Yaani nimechoka kuishi. Namaanisha hivi, watume unaowatuma, mimi sifati mkumbo. Mimi naongea kwenye sababu mimi najielewa. Katiba imehalalishwa, kupiga kura ni haki yangu ya kimsingi na kuandamana ni haki yangu ya kimsingi. Kwa kuwa wewe ni polisi, unahimiza kupiga kura kuliko kuandamana, na maana wewe ni chawa kama kunguni wengine. Yaani sikuogopi mlilo wala mafefe wala mafwele. Nifate nyumba ya 180 kata ya Mbogi, kijiji cha Kitenga, wilaya ya Tarime vijijini. Kama inakushinda kufika, track simu yangu.
Mkunda yeye anajiona na yeye yuko part kwenye ile kula keki ya taifa. Kwa hiyo Mkunda sio mtu wa kumtegemea kwa chochote. Alafu uzuri ni kwamba wanajeshi wenyewe wanamchukia Mkunda kufa.
They have zero respect for Mkunda, wanajeshi wenyewe. Yani hiyo ndo pona yetu. Wanajeshi wenyewe wanamchukia, yani wanamchukia Mkunda kufa. Wanamuona hata hadeserve your position. Unaona, hiyo ndo pona yetu. Kwa hiyo matamko ya Mkunda na huyo anayemtuma kuja kutuuzia uoga, potezeni. Sisi tunatembea na tamko la Captain Tesha. Na wewe Mkunda, wewe si una hodari wa kuja kutoa matamko kwa wananchi. Njoo toa tamko la Captain Tesha. Waambie Watanzania Captain Tesha ni nani kwenye jeshi na sasa hivi yuko wapi? Unamhoji nini kila siku? Wewe unatoa matamko. Yule Captain Tesha alileta taharuki. Kwa nini jeshi hamkumuaddress Captain Tesha? Mmeaddress sijui wanaharakati sijui nini. Njooni waambieni na Watanzania kuhusu Captain Tesha. Nyie sasa hivi si mnafanya mapresi ya kumsaidia kimama kuuza uoga kwa wananchi. Fanyeni hilo. Watanzania. Watanzania, naomba mnisikilize dada yenu. Mimi siwezi kuwadanganya. Mnakumbuka juzi kuna post niliweka pale nikawaambieni jamani, nimetoa hivi vitambulisho kwa sababu nimeshauriwa nivitoe. Mnakumbuka? Rudini ile post. Ni kwamba sikusema nani kanishauri. Guys, nilifatwa na makapteni wa vikosi vingine viwili. Ndio hao ndio walioniambia shusha, shusha hizo ID, shusha hivyo vitambulisho, unaharibu. Sisi tumeshajipanga vizuri, unaharibu, shusha vitambulisho. Ndio nikaenda nikavishusha vile vitambulisho. Na sasa niwaambieni kilichofanya Mkunda kaja kuuza uoga leo hapa ni vile vitambulisho vya wanajeshi wa TPDF. Vile vitambulisho vya juzi ndio vimeleta hofu jeshini, vimeleta hofu. Ndio vitambulisho nilivyoposti juzi vya TPDF vile ndio vimeleta hii press ya leo. How can I prove to you? Ni vile vitambulisho. Leo navyoambieni, leo asubuhi wanajeshi wote wa TPDF wameamka, wameingiziwa hela kwenye akaunti na Samia. Wote, yani out of nowhere kawaingizia sijui hela, sijui ni za likizo, sijui zinaitwa za nini, kawajazia hela wote wa TPDF ambao ndio part ya, yani vile vitambulisho nilivyoposti pale. How do I know kawaingizia zile hela? Makapteni wameshanifuata, wananiambia kaingiza hela. Kaingiza hela ili atulainishe. Sisi tuko pale pale, yeye aingize tu hela. Tena and after that wakanifuata wanajeshi wa JKT. Wananiambia huyu kawaingizia TPDF hela. Sisi JKT hatuingizii. Anaona sisi ndo hatuwezi kuchukua nchi. Hatuingizie na sisi. Na tuko pale pale, aingize hela zote anazoweza kuingiza. Unaona? Ndio maana niwaambie juzi anatumia matrilioni amechapisha kuzuia maandamano. Ndio hii amechapisha hela, anawaingizia wanajeshi TPDF wote. Jamani, kama unamjua mwanajeshi wa TPDF muulize. Leo Samia akamuingizia, ndio ana print hela sasa hivi. Yaani ananunua kutokea maandamano kwa kuharibu uchumi wa nchi. Sasa kama jiulize, kama wanajeshi wote wa TPDF Samia kawaingizia hela, Mkunda kapewa shilingi ngapi? Huyu alikuja kusoma ile kapewa shilingi ngapi? Wamepewa mabilioni mangapi wale kufanya hii kazi? Ndio maana nawaambieni achana nao. Anyway, jeshi no jeshi. Sisi tumeshasema tarehe 29 tunajitoa. Hatuna hela kununua uoga ndugu zangu. Tunakomboa nchi yetu. Cha muhimu ni kwamba tunatoka. Polisi wakijitoa akili, wanajeshi wetu wapo. Wapo. Na nakwambieni between sita kuongea too much. Lakini Mkunda na Samia waenda kupata surprise, watashangaa. Na jamani, hatununui uoga. Haturudi nyuma.